Mwanamke huyu tumemsaidia, lakini kumsaidia maanake nini? Ni kumsaidia kupata maendeleo. Ifike siku wewe kama mwanamke ambaye ni kiongozi, wewe mwanamke kwa nafasi yako ambayo umepewa, lakini mwanamke wewe, katiba yako inakutambua na inataka umsaidie mwanamke mwenzako pamoja na mtoto aweze kufikia hatua nyingine ya kimaendeleo. Maendeleo haya tunayapataje? Tunayapata katika swala zima la kiuchumi. Na kwenye uchumi kuna mambo mengi, ila sisi wa kata ya Miono tunaangalia katika kupambana na kujikwamua kiuchumi ni vitu gani vya msingi ambavyo vinaweza vikatusaidia kulingana na eneo letu tulipo. Kuna kujikwamua kwa uchumi kupitia miradi mbalimbali, lakini miradi hii inaweza kuwa miradi ya kibiashara, inaweza kuwa miradi ya ufugaji, inaweza kuwa miradi ya kilimo. Sasa sisi tunaangalia, tunaweza tukafuga, tunaweza tukalima, au tunaweza tukafanya biashara. Kama tunafanya biashara, tunadhani tunaweza tukafanya biashara ya namna gani? Na kama tunasema tunalima, tunadhani kwamba tunaweza tukalima kilimo cha aina gani? Lakini vile vile kama tunasema kwamba sasa tunafuga, tunafuga mifugo ya aina gani? Hili ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha kwamba tunatumia akili zetu, vipaji Mwenyezi Mungu alivyotupa, afya zetu na maono yetu, kuona namna gani tunaweza tukakwamuka kutoka kwenye hali tuliyokuwa nayo kuelekea kwenye hali ya kupata maendeleo. Lakini swali la kujiuliza, kila mtu kichwani kwake anaweza akajiuliza, sasa sisi tunataka kujikwamua, je, tunapata wapi mtaji? Mtaji ambao utatusaidia sisi tuweze kujikwamua, tunapata wapi pesa? Lakini mimi niwaambie ndugu zangu, kabla hujafikiria mtaji, kwanza wewe mwenyewe lazima ujitambue kwamba unataka kufanya jambo fulani. Lazima uwe na mpango kwamba nataka kupanga jambo langu. Lazima uwe na mikakati, lazima uwe na malengo. Mtaji huna hata shilingi, lakini swali la kujiuliza, je, na akili pia sina? CCM oye! Oye! Akili si tunazo? Tunazo akili? Akili ndio mtaji. Akili namba moja. Pesa sio mtaji, kwa sababu mtu anaweza akakupa gunia la pesa, kama hauna akili ya kutumia hiyo pesa, ina maana pesa hiyo itaishia kununua madera ukavaa. Lakini kama akili yako iko timamu, hata mtu akikupa shilingi 20,000 utaifanyia kazi, 20 itazaa 200,000, itazaa 2,000,000. Kwa hiyo tusifikirie tu kwamba tunatafuta pesa mkononi, tufikirie akili zetu zitakavyoweza kufanya kazi, ili tutakapokuwa tumepata ule mtaji tujue tunafanyaje. Lakini mtaji huu hata mdogo tunaupataje? Sisi kama sisi, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ina maana umoja wetu pia ndiyo mtaji wetu, maendeleo yetu. Haba na haba hujaza kibaba. Cha msingi tukikubaliana wote kwa pamoja, tukajiunga wote kwa pamoja, tukashirikiana wote kwa pamoja katika vikundi 10, 20, 30, tukasema tunatengeneza malengo yetu, tunataka kulima shamba, tunafanyaje? Tunachangishana, wewe utatoa 5,000, 5,000, 5,000, au mwingine anasema 10, 10, 10, 15, 15. Sisi wenyewe kile tutakachokichanga tukishika mkononi kitakuwa tayari ndo mtaji, ndo msingi wetu wa kuanza kutengeneza mradi wetu tunaotaka. Ila niwaambie jambo moja kwenye upande wa kilimo, kwa sababu ya hali ya mazingira ilivyo, mara nyingi huwa napenda kuwashauri wanawake wenzangu tuingie kwenye kilimo cha mikorosho kama ardhi yetu inakubali kupanda mikorosho.